Wa meza. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri tulichozoea nimeona labda tofauti leo ni kwamba kazi imekuwa nzito, mara tunalamkia hapa mapema. Nadhani sisi ndio tunafungua hii milango, tunapofika watu wanaanza ibada, si kwamba tumefika nyuma, lakini shughuli hizo hizo tu za ibada ndizo zinatufanya tufike nyuma kidogo, na hilo ndilo limekuwa sababu. Labda nitaona yapo tofauti na lile tulilolizoea, lakini yote ni kwa kazi ya Bwana. Basi sisi tunashukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo, na mbele ya yote mimi ningeomba wale wa vijana waliobatizwa kama wangekaa kwenye hivi viti vya mbele inaweza kuwa vizuri. Sababu siku ya leo ni siku ya kuwakaribisha na ni kama vile wamezaliwa jana, lakini siku ya leo ni siku ya kuwakaribisha au kuwapokea. Na hivyo tulitegemea kama wangekaa kwenye viti vya mbele, wangekaa hata pale, inaweza ikapendeze sana. Wale wa vijana wawili kwenye hivi viti vya mbele hapo. Tufungue vitabu vyetu tusome katika kitabu cha Yuda. Yuda ile sura yake ya kwanza na ile sura moja tu, mstari wake ule wa kwanza mpaka tatu. Tasoma kitabu cha Yuda sura yake ya kwanza aya yake ya kwanza tutaishia kutatu, na ninasoma katika jina la Yesu. Yuda mtumwa wa Yesu Kristo, ndugu yake Yakobo, kwa hao walioitwa, waliopendwa katika Mungu Baba na kuhifadhiwa kwa ajili ya Yesu Kristo. Muongezewe rehema na amani na upendano. Wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana kuwaandikia habari ya wokovu ambao ni wetu sisi sote, naliona imenilazimu kuwaandikia ili niwaonye kwamba muishindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu. Bwana Yesu asifiwe. Tumesoma hapo kirefu kidogo, lakini pamoja na usomi huo nilifikiri asubuhi ya leo tujifunze neno moja ambalo linasema kutunza imani yetu katika Yesu. Kutunza imani yetu katika Yesu. Nadhani mwezi uliopita tulikuwa na neno hapa ambalo lilisema juu ya fumbo la imani katika mlo wa Bwana au shirika mtakatifu. Na leo tunataka tuhimizane jinsi gani tunaweza tukatunza ile imani. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza, kutunza kitu ni nini? Kwa akili zangu na fahamu zangu nilifikiri kwamba ni kujali. Kutunza kitu ni kujali kile kitu. Tukieleza kitu kujali, ina maana ya kupenda kile kitu. Pia ni kulinda. Kutunza ni kulinda uwepo Na uhai wa imani ili iendelee kuwa imara na kudumu. Bwana Yesu asifiwe. Kutunza imani ni kuijali ile imani au ni kupenda ile imani, ni kuilinda ili iendelee kuwa na uhai au idumu na kuifanya kuwa imara ili idumu katika maisha yako yote hadi pale ambako utakwenda kutoweka katika dunia hii. Imani hiyo inalindwa moyoni, kwa sababu neno la Mungu linasema kwamba hapo moyoni kwetu ndipo palipo na chemchemi ya uzima, na kile ambacho tumekilinda na kukitunza ndani ya mioyo yetu hatimaye ndiye kinaleta matunda yanayofanana na kile unachoamini. Bwana Yesu asifiwe. Na kama ukiona mtu yuko ana imani ndani ya Yesu Kristo, lakini matendo ambayo yanatokea huko nje hayafanani na ile ambayo Yesu anayoyafanya, uamini kwamba huyu mtu yani anaonekana pale, lakini hana imani ndani ya kile anachoamini. Bwana Yesu asifiwe. Mhubiri wetu akatufundisha pale jana alama 7 za mwanafunzi wa Yesu. Hizo alama ndizo zinakamilisha mtu kwa watu wanaomhudhuria, watu wanaomzunguka, watu wanaomjua, watu wanaokaa nao, ya kwamba huyu ni mfuasi wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hautaaminika wewe una imani ndani ya Yesu, lakini unayoyafanya haifanani na kile ambacho Yesu alikifanya. Itakuwa huko nje wewe ni wa Yesu, lakini moyoni wewe sio wa Yesu. Lakini ufanane Yesu moyoni, ili latakayotokea huku moyoni yaonyeshe matunda ya kwamba huyu ni mtu wa Yesu. Na ndiyo maana Petro pindi ile Yesu anataka kufa, yaani yuko katika misukusuku, Petro akaanza kukimbia. Wakamuuliza, wewe Petro, mbona wewe unafanana na mfuasi wa Yesu? Lakini Petro akasema ya kwamba mimi siye. Kilichowatambulisha kwamba Petro anafanana na Yesu ni nini? Labda kutembea kwake kulionyesha ule mwendo ambao Yesu alitembea nao. Matendo ambayo waliyafanya yawezekana ndiyo iliwavutia wao waone ya kwamba yeye ni wa Yesu. Hao alivyokuwa pamoja na Yesu akitembea, wale waliomuona wakafahamu kwamba huyu alikuwa anatembea na Yesu. Lakini kumbe moyoni alikuwa mtu ambaye anawoga, yaani amfanane na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Nina swali moja ambalo ninataka kuliuliza kwa ajili ya kitu kutunza au kulinda imani uliyo nayo. Kuna vitu tunavyonunua nyumbani kama vyombo vya kupamba nyumba. Unaweza ukanunua meza, ukanunua masahani, ukanunua vitu vingine ambavyo unaviweka kwa ajili ya kupamba nyumba yako. Hicho kitu unapokwenda kukinunua, yaani unakinunua kina sura nzuri, bado ni kipya, ni kitu ambacho kinavutia, ni kitu ambacho kinapendeza. Hebu leta sasa hicho kitu uanze matumizi ya hicho kitu ambacho ulikwenda kukinunua. Kinachoendeleza, yaani kile kitu kuendelea kipya, ni ile hali ya kwenda kukinunua kiko kipya na unaendelea kukitunza pale nyumbani, yaani unakitumia. Au ni ile hali ya kukitunza kile kitu, kukilinda, ndicho kinafanya mwendelezo wa kile kitu kuendelea kuwa kipya. Ni kitu gani? Ule upya wake kuileta nyumbani au kukilinda kikiwa nyumbani ili kiendelee na ule uzuri wake. Kitu gani kinafanya hiyo kitu kiendelee kuwa Kipya au kionekane bado kinavutia ni kipya? Kulinda au kuja kuweka tu na kuanza kutumikisha?
Kwanza kupenda.
Eh?
Na unakipenda kwanza alafu ndo unalinda.
Yaani unapokilinda hicho kitu, ndio maana unakuta baadhi ya watu ambao sijui wana ile talent ya kutunza vitu. Unaweza ukanunue hapa, nyinyi wawili mmekwenda kununua, hiyo siku moja tu mnatoka huko sokoni, mnafika manyumbani, kila mtu anaanza kutumia cha kwake. Lakini utashangaa vitu ambavyo vimenunuliwa siku moja, cha huyu bado kinaendelea kuonekana, kinakuwa na muonekano mzuri, lakini kingine cha huyu baba naye au huyu mama unakiona ni kama vile kilishachukua miaka 10 na kidogo. Bwana Yesu atuhurumie. Kwa hiyo imani inatunzwa. Lazima tutunze imani tuliyo nayo ndani ya Yesu Kristo. Kama unaitelekeza imani, ile imani ndani ya Yesu Kristo inaonekana ni kitu bure. Bwana Yesu asifiwe. Kutunza imani. Na hiyo imani ndani ya Yesu Kristo tutaitunzaje sisi? Ni kitu kisichoonekana. Sasa utakitunzaje kitu ambacho huwezi kukigusa, huwezi kukichukua hivi na ukaenda kukiweka mahali pale ambako watoto hawawezi wakafike, hakiwezi kikaguswa kila muda? Hiyo njia ya kutunza imani au kulinda imani tuliyo nayo. Imani ndani ya Yesu Kristo tutailinda na kuitunza katika matendo yetu. Matendo ndiyo inalinda imani ya Yesu Kristo, imani tuliyo nayo. Matendo yako ndio yatalinda imani ndani ya Yesu Kristo, kwa sababu watakao kuona wewe jinsi unavyomfanana Yesu, unavyofanya, yani kama Mkristo, hicho ndicho kitawapa watu sura ya kwamba huyu ni mtoto wa Yesu, ni mmoja miongoni mwa watu wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Matendo tuliyo nayo, kwa sababu yale matendo ambayo ni ya rehema ambayo Yesu alikuwa nayo alipokuwa akifika kwenye wale wafiwa, Yesu alikwenda yani kuwapa moyo waliofiwa, na alipowapa moyo watu walijisikia kama vile wako alezi, na hiyo ikaleta sura ya kwamba huyu ndiye mponyaji, huyu ndiye anayeweza kupoza mioyo ya wale ambao wamevunjika mioyo kwa kuwapoteza watu wa familia zao. Bwana Yesu asifiwe. Matendo. Kwa sababu inafikia siku moja imani inazeeka. Imani inakuwa inazeeka. Sijue kama mnakubaliana na mimi. Imani inazeeka. Imani inazeeka vile jinsi siku zinakwenda, na ni hivyo imani nayo inaenda inazeeka msipoichochea kwa matendo na mwenendo na hali na tabia. Bwana Yesu asifiwe. Imani inazeeka. Nilipoona wale wa Majehova, nadhani nyumbani kule Majehova walikuwa wanaonekana kama vile ndiyo kanisa. Kama hujaingia ndani ya hilo kanisa au kuwa Mkristo miongoni mwa wale wazehebu la wa nani Mayehova, hauwezi kufika mbinguni. Hakuna eti kwamba wanaongea mambo ambayo yako tofauti na wale wa Pentekoste, lakini ile hali yao ya kuwa wote, yani anapopata shida mtu fulani wa kwao, yani unakuta wote ni kama vile ni shida yao, na mpaka hii ikawa inawavutia watu wengi na kuanza kuona ya kwamba huku ndiko kuliko imani bado ya ujana au imani bado inazaliwa. Na kuna kanisa ya kina baba yangu mimi wa Kibahai. Ona jinsi imani inavyozeeka, jinsi walivyoendelea na imani yao ndani ya Kibahai na jinsi siku zilivyokuwa zikienda na kulingana.
Kuzeekesha ile imani yao. Lakini pindi ilipokelewa ile imani, iliwaondoa waliokuwa ndani ya Yesu Kristo, waliokuwa katika madhehebu mengine wakapokea Baola kuwa Bwana na Mwokozi wao. Lakini baada ya siku, kwa matendo na mwelekeo wa ile imani, watu walianza kurudia nyuma. Mmoja baada ya mwingine tena anaenda kujiunga kule kwenye alitoka. Mmoja baada ya mwingine anaenda kujiunga kule ambapo alikotoka. Na imani ikaendelea inazeeka, inazeeka. Kama ilipokelewa na watu milioni 5, sasa hivi nenda Kongo, sijui kama wanaweza wakafike elfu hata 50. Sijui. Na haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe. Kulinda imani. Imani yetu tutailinda, tutaitetea, tutaipigania. Ndio amesema hapa Yuda, kupambania ile imani tuliyoipokea mara moja tu, ile tu, hakutakuja imani nyingine. Na kama utaifanya hiyo imani izeeke kwa ajili ya kutomfanana Yesu Kristo, hakutakuja imani nyingine ambayo ina wokovu wa mtu kuishi maisha baada ya kufa. Haitaonekana nyingine, haitaonekana nyingine hiyo imani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sisi tuliompokea Yesu Kristo tuna ulazima ya kufanya hii imani tuliyoipokea kuwa jipya kila siku. Tuna lazima ya kuifanya hii imani ionekane kuwa jipya kila siku. Itaonekana ina upya wake pindi tunapoonekana watu sijui ni 20 na kidogo, jinsi tunavyoungana, jinsi tunavyotembelea pamoja, jinsi tunavyokuwa na nia moja, jinsi tunavyokuwa pamoja, jinsi tunavyofanya kama walio wamoja. Bwana Yesu asifiwe. Lakini itazeeka, itazeeka pindi tunapoona mmoja miongoni mwetu kama familia, huyu amekuwa na shida, lakini hiyo shida inaonekana ni ya mtu fulani. Kila mmoja anakaa pale kwake. Sasa wale wanaotujua kama ni mmoja wao, bila yeye mchungaji Mwenda ashipate shida yaikana na yeye, lakini bana batwikilele ni bwiya yo familia yenu, kila mtu aja ase ya nine, yani taola tao, yani tunasomwa. Ndio neno la Mungu linasema sisi ni barua ambayo tunasomwa na watu na tunasomwa katika mambo hayo hayo, na mambo hayo hayo ndiyo yanazeekesha imani tuliyo nayo. Inaonyesha kwamba tuna imani isiyo hai. Lakini unakwenda kukuta bahai ibososola hali bale moselanya na Mwenda mshida yake ne, bale moselanya na Edware mshida yale ne, bale moselanya na Itoka mshida yake ne, bachosanga bahai, bachosanga beni bamalikia, bachosanga babeni ba swali hali abasobohola bashi, yani yosohola alole alole alole, mbona eti abedi talea, mbona mwamba kwa abedi talea, maana ongera kitala mama fulani talea, leni imani leli li. Bwana Yesu aturumie. Kulinda imani. Vita tulivyo navyo vya kulinda imani ni yale matendo ambayo yanafanana na Yesu katikati yetu wanafamilia na kwa wale ambako wako nje ya hii familia ya kanisa la Agape. Hata neno la Mungu linasema kwenye kitabu cha Timotheo, sijui ni wa kwanza ule, ile sura yake ya 5 mstari wake wa 8. Eti mtu asiyejali wa nyumbani mwake, huyo ni mbaya sana kuliko mtu asiyeamini. Bwana Yesu asifiwe. Uone misukusuku ndani ya kanisa, uone shida iliyomo ndani ya kanisa, na wewe umeletwa kama mmoja wa ile kanisa, kama mmoja wa ile familia, lakini unashindwa kufanya kitu kimoja kwa ajili ya misukosuko, kwa shida iliyomo ndani ya familia. Hili andiko linakupiga.
Nakwambia hata ufanye maajabu ya aje huko nje, na hapa watoto bado wanaendelea kuteseka. Wewe haujapambania ile imani tuliyoipokea ndani ya Yesu Kristo ambayo inaanza kwanza wapi? Yerusalemu, Samaria, Yudea na mpaka sasa ikaende huko. Matendo yetu ndio vita tulivyo navyo vya kupambania imani yetu iendelee kuwa ionekane kila siku bado ni mpya. Hali ya kushirikiana katika matukio mbalimbali. Kanisani kuna mambo mengi, mna wajane, mna mayatima, mna wazee, mna watu wenye uhitaji. Na kama wewe hujaona watu kama hao ambao wana uhitaji, wewe umfanani na Yesu. Kwa sababu Yesu alipokuwa akitembea na watu wote ni wake, alipofika sehemu ambako kuna wafiwa, alikwenda kuwapoza mioyo. Akafika kwao Martha, akakuta Lazaro amekufa, amekuta wanaendelea kulia, wanakatishwa tamaa. Lakini alifanya nini Yesu? Hadi akifika pale akasema ni nani? Yaani Lazaro amekufa. Lazaro kama amekufa ni kama vile familia imekufa yote mzima. Yesu alijiuliza nifanye nini ili nifariji hii familia. Alisema nipelekeni kule ambako mlikwenda kumficha au mlipomzika. Walipofika kule wakamuonyesha pale. Kwa huruma wa Yesu kwa watu wake alisema ya kwamba nitamfufua Lazaro, na alilalamikia Lazaro, na Lazaro kaburini akaenda kupokea sauti na akaitikia sauti. Kwa hiyo tuna mission ya kwenda kuwapoza mioyo wale ambao wamekatishwa tamaa. Hiyo ni silaha moja ambayo inaendelea kufanya ile imani tuliyo nayo kuendelea kuwa ipya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Isiwe imani kama ile yenyewe ilishafilisika zamani. Haitafilisika imani, lakini watakaofanya ifilisike ni sisi ambao tuliomo ndani ya hiyo imani. Kufanya shida za wengine kuwa kama za kwetu. Tusome Yakobo. Yakobo pale. Soma Yakobo kwa haraka. Tufanye hii siku ya leo. Yakobo sura ile ya pili. Aliye tayari asome Yakobo sura ya pili 14 kwa 26, lakini ataishia mjia tu. Twende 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 twende. Yule Yakobo 10 na Yakobo 2.
2:14, 2:14 mpaka 26.
Yakobo, Yakobo, twende Yakobo. Hey, watu wote hawana Biblia.
Yakobo ngapi?
Unasoma
Yakobo ile sura ya pili.
mstari wa 14.
Haya, tunasoma Yakobo mstari wa pili.
Sura.
Sura ya pili 14.
Sura ya pili eh? Tunaanza 14 mpaka 20 na mpaka 26.
Soma hapo, tutakata tu.
Haya, tunasoma. Ndugu zangu, yafaa nini mtu akisema ya kwamba anayo imani lakini hana matendo?
Inafaa nini mtu akisema kwamba ana imani na yeye hana matendo? Kwa sababu imani ya Yesu Kristo ni imani ambayo imejengwa kwa msingi wa matendo.
Je, ile imani yaweza kumwokoa?
Hiyo imani ambayo unafikiria isiyo ya yule uliyemwokokea ndani au uliyomwamini, hiyo itamuokoa mtu mwingine kweli? Itakufanya wewe uitwe una imani ndani ya Yesu?
Ikiwa ndugu mwanamume au ndugu mwanamke yu uchi na kupungukiwa na riziki,
Huyu akiwa uchi na kupungukiwa na vitu fulani, manguo na kadhalika,
na mtu wa kwenu akamwambia, enendeni zenu kwa imani mkaone
na yule ambaye ana vitu ambavyo vinaweza vikawafariji wamoja wao, familia hiyo ya imani ndani ya Yesu Moto.
Na kushiba, lakini asiwape mahitaji ya mwili, yafaa nini?
Ndi mtu ikyo ulya na longe longe mtu bijanga jala ya. Mtu anatukala ayikyomba ng'anji, lakini wanasako aya longe ya ng'anji yo uchu. Lakini mwenda wana mma mwenda wajibu wale aya wa asilimia 50.
Vivyo hivyo na imani isipokuwa ina matendo imekufa nafsi mwake.
Ina matendo. Ni imani isiyo ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani tufanye shida za watu wengine kama za kwetu. Na hiyo ndiyo imani ya Yesu Kristo. Kwa sababu alijiingiza katika shida za wanaoteseka, waliokuwa wamekatwa mikono, waliokuwa vipofu, waliokuwa ni viwete. Lakini alipofika kwa shida hiyo, watu walipokea ufariji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyo ndiye Yesu.
18. Lakini mtu atasema, wewe unayo imani, nami ninayo matendo. Nionyeshe imani yako pasipo matendo, nami nitakuonyesha imani yangu kwa njia ya matendo yangu.
Bwana Yesu asifiwe. Soma Methali ile sura ya 3.
Methali ngapi?
Sura ya 3 ile 27 kwa 28. Ni mstari mmoja tu.
Methali 10 na ngapi?
Methali sura ya 3.
Methali 3.
27 kwa 28.
Haya, tunaenda 27 ya Methali. Usiwanyime watu wema yaliyo haki yao,
Usiwanyime watu wema iliyo haki yao. Kile ambacho Mungu amekupa, amekupa kwa mazingira ya familia yako, amekupa kwa mazingira ya ujombani, amekupa kwa wale majirani, kwa jamii inayokuzunguka, hata kwa kanisa pia, ikiwa moja ya familia tulizo nazo.
ikiwa katika uwezo wa mkono wako kuyatenda.
Ikiwa chini ya uwezo wa mkono wako, au kwa lugha nyingine vitu ambavyo umevimiliki vya kwako, usimnyime mtu.
Usimwambie jirani yako, nenda urudi, alafu na kesho nitakufa, nawe unacho kitu kile karibu.
Ndio mtakufa. Na shida ni ya siku ile ile. Yaani unataka afe? Si kesho atakuwa amekufa. Sasa maiti ije sasa ili uiponye? Hapana, itawezekana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo imani pia tunaifanya kuwa mpya kila siku, ni katika kuzaa washiriki wapya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiona kanisa ambalo lina imani, wamejenga kwenye imani, kwenye msingi wa Yesu Kristo, hilo kanisa linazaa kama tunavyozaa siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo inaonyesha imani iliyo ambayo tunaifanya kuwa jipya kila siku. Kwa sababu baada ya Etoka, baada ya mchungaji Mwenda, baada ya mchungaji Edward, ni wale waliozaliwa wapya ndio wanasogea, wanasogea, wanasogea. Baadaye utaona Mwenda anaanza kukaa chini, Abedi anaanza kukaa chini, Etoka anaanza kukaa chini, Edward anaanza kukaa chini. Wanaochukua sasa usukani na kubeba lile gurudumu wanakuwa ni wanani? Wale waliozaliwa wapya. Imani iliyo na uhai ni ile ambayo inafanya kila siku imani kuwa jipya. Ya kina Bahai inaendelea kufilisika kwa sababu haizae watu wapya, wazaliwa wapya. Ele haja bila no sina bana ebuli mo bani yora na urani yo chinge kanisa. Wa bote yora ni yo kanisa, lakini bayo ubiri babote obanda ni ikambo tabali mo bote obanda ni ikambo. Ba bote yeta ni na ngera ya mshi wa mtu, lakini bali abone bote bamo yana mmeshi longi ba aye uchinge imani chachi. Imani bibo la endelea malemu zefi, lemu zofi. Talemo zeka bibyo. Kwa hiyo katika kuzaa hao, hiyo inafanya imani kuendelea kuwa jipya kila siku. Tunavyozaa wanaingia. Tunavyozaa katika neno wanaingia, na tunazalisha, tunazalisha mpaka tunaenda. Na mwishoni lazima imani yetu tutaifanya, tutailinda na tutaitetea, tutaigombania kwa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pale tunapofika sehemu, nani ametatizwa? Mtu fulani ametatizwa, kama tulivyoenda pale Guna kwa yule mama ambaye alienda Marekani. Yaani mnafika pale watu nani nani? Yule mama kweli. Lazima twende pale tu tupashe neno la Mungu.
Tunahubiri pale, tunahubiri pale. Katika yale mahubiri ambayo yana uhai, ambayo yana matendo, yanawaleta wengine ambao walioko katika dhambi, wanatupokea na moja kwa moja tunazaa waumini wapya. Na tunafanya imani linaendelea kuwa jipya. Na tunafanya jambo la kupigania ile imani kwa sababu lina timu kubwa. Na pia kwa maombi, anapougua mtu, ni nani ameugua? Fulani ameugua, lazima twende tukamtibu. Kwa nini? Kwa maombi. Lakini sisi tunakimbilia wapi? Tumpeleke kwa mganga. Ndiyo, ni moja ya kazi ambayo Mungu ameifanya, ameitetea kwa watu, akawapa ule ujanja na ujasiri wa kufanya ili wasaidie hilo, lakini maombi ndiyo silaha kubwa ya kuponya magonjwa. Mwenendo bora, mwenendo bora, mwenendo bora. Nao mwenendo bora. Yaani tunakuta sisi tulio wengi tunakuwa ndani ya kanisa, lakini mwenendo wetu haufanani na watu wa kanisa. Mwenendo ule, mwenendo na muonekano wako unawafahamisha watu imani ulio nayo, kama hiyo imani ni hai. Ndio maana akisimama mchungaji hapa anakupigia kelele kwa ajili ya mavazi yako, kwa sababu mwenendo wako na muonekano wako haufanani na wa Yesu. Washicho mwenyewe mienda moyo kololo baka ebisa hibu. Lakini wayo kola mwenda ule mzima ojo mwenda longo wa eteleli imango sana sana ewe imango eta eta binge mabao mashire mabao wa kutola omobao washiwe wa uwa na ongo bao iwa uwa. Muonekano wako ni silaha inayotetea imani tuliyo nayo, inayolinda imani tuliyo nayo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo mienendo tuliyo nayo na muonekano na tabia ndicho chombo sasa kinachobeba imani. Kwa sababu Petro hawakumuona na hakukuwa anaenda kumtazama mtu fulani, anaenda kumwangalia, anampelekea vitu fulani. Lakini mwenendo aliyokuwa nayo, walimsoma jinsi amevaa, wamemsoma jinsi anavaa, akasema kwamba huyu ni mmoja wa kina Yesu. Yaani keria tunayobeba nayo imani ya Yesu Kristo kwa watu walioko nje ni mwenendo, tabia na matendo tuliyo nayo ndiyo yataonyesha imani tuliyo nayo ni imani hai, tunaendelea kuitetea kupitia ile mambo tunayoyafanya. Kwa hiyo ni lazima tuingie katika vita vya kutetea imani tuliyo nayo, kwa sababu tujue imani inazeeka. Imani inazeeka. Imani inazeeka. Kwa hiyo tusimame kwenye msingi huu, na huu utatusaidia katika kuilinda imani yetu, itatusaidia katika kutetea kwa watu wengine imani tuliyo nayo, itaendelea kuwasaidia watu ambao hawako katika imani hiyo, tukiwaonyesha ile matendo na mwenendo na tabia zetu zinazofanana na Yesu Kristo. Na Bwana atusaidie sana. Amen.